Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika fursa ambayo kwamba nimepatiwa ni nzito na sistahiki mimi mtoto mdogo nisimame mbele ya mashehe na makadhi na masayid ambao kwamba wamehudhuria mbele yetu, lakini wametufunza imtithali amri khairu min suluki al-adab. Basi nimesimama kwanza kutoa salamu, pili pia kufikisha ujumbe wa Sayyid Walid ambaye kwamba alitamani ahudhurie na sisi katika majlis ya kheri kama haya, lakini kwa taratibu zilipobana hakuweza, akaniomba nifike. Yeye yupo Kilema katika maulid vile vile, na sisi tunatarajia tukimaliza hapa tuelekee Dodoma, pia tutasubiriwa leo leo kuna maulid, lakini tukaona tuhudhurie japo dakika mbili ili tuwaone vipenzi vyetu ambao kwamba tuwapenda na nyinyi mwatupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika majalis kama haya ni majalis ya kheri, ni majalis ambao kwamba ni muhimu kwetu sisi kama tulabu ilm, kwetu sisi kama vijana tufungamane na majalis kama haya, kwa sababu katika mustakbal ambao kwamba tunaenda ni mustakbal ambao kwamba umebadilika. Yani generation hizi ambazo kwamba tuko nazo hivi sasa ni generation ambazo kwamba ni za hatari. Tukitaka kuziepuka ni tuweke mahafalat na majalis kama haya ili tuweze kusoma katika majalis kama haya. Bila majalis kama haya tutaenda kuingia katika mahali ambapo kwamba patakuwa hakumridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majalis kama haya ni majalis yatakaniwa tukihudhuria, kwanza tuweke ikhlas ndani ya nyoyo zetu, tusafishe moyo wetu, tujenge mahaba sisi na yule mwenye majalis kama haya, naye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio itakuwa tunapata kweli ile manufaa ya majalis kama haya. Lakini tuhudhurie katika majalis kama haya, iwe sisi nyoyo zetu ni nyeusi, nyoyo zetu hatuna mahaba baina yetu sisi na baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa hakuna faida ambayo kwamba tunapata katika majalis kama haya, kwa sababu kwenye Qur'an tunaambiwa nini? Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Ukiangalia aya nyingi na hadithi nyingi zinatuhusia namna tupendane, tutangamane, tushikane. Leo walillahi alhamd, Sheikh Mtipa sisi hatumjui hata kona ambapo kwamba ametokea, lakini tukatoka tulipotoka, mashehe wametoka walipotoka, yote ni nini? Ni yale ikhlas katika yale mahaba ambayo kwamba tuko nao, mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wasia wangu ni fupi, kwa sababu tumeambiwa wakati umebana sana. Na usia nafsi yangu na ndugu zangu tuliohudhuria hapa, tusafisheni nyoyo zetu, tupendane kwa ikhlas, tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tusihudhurie katika majalis kama haya, labda yule uliokaa naye hata salamu hamjapeana, umekaa na mtu hata tabasum na yeye haujampatia, itakuwa hakuna manufaa ambapo kwamba utapata hapo. Utakaa mpaka baada ya maghrib, lakini ikiwa hakuna kitu ndani ya moyo wenu, hakuna taalluq ya ruhania, basi hakuna faida utaipata katika majalis kama haya. Kwa hiyo huu ni wasia fupi ambao kwamba nimependa kujitolea nafsi yangu na ndugu zangu na kufikisha salamu, na kama inshallah nimekosea au nimevutisha muda utanisamehe. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.